E bwana, taarifa imeingia ndani ya muda mchache kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga. Bwana, ukiambiwa klabu tajiri, klabu tajiri nchini Tanzania, namba moja ni Young Africans. Wanamiliki majengo haya, majengo haya yani moja lipo katikati ya jiji Kariakoo pale mtaa wa Mafia, yaani wanapojiona wao Simba wako mbele pale, jengo liko mtaa wa pili, mtaa wa Mafia, jengo ambalo imetangazwa tenda makampuni ya ujenzi ambayo yanahusika na kujenga magorofa. Tunataka kushusha gorofa 100 ambayo haijawahi kujengwa nchini Tanzania. Tanzania hapa kuna gorofa kama sijui 30 na ngapi, sijui 35, hamna gorofa 40 hapa. Kwa hiyo tumetoa tenda, mnaojiona wakandarasi mnajenga jenga majengo yenu huko, hata aliyejenga kwa Mwijaku alojenga wapi, njoeni mchukue tenda. Tenda imetangazwa na klabu ya Yanga, klabu tajiri zaidi inayomiliki majengo mawili. Moja jengo liko Jangwani, mtaa wa Twiga na Jangwani, 27 hiyo mnaelewa? Kuna jengo lipo mtaa wa Twiga na Jangwani ambalo klabu yoyote nchini, hakuna klabu ina jengo kubwa ambalo linafanya kazi na watendaji wake. La kwanza ni jengo la Jangwani 27. Hili la pili linalotaka kujengwa liko mtaa wa Mafia, ambalo liko jengo tunashusha tunaweka jengo kubwa ghorofa 50 plus. Kudadadiki. Viongozi wa Yanga wameamua, injinia karudisha mali za wanayanga. Jengo la Mafia kuna muda uko kama wanaona kama lishachukuliwa hivi. Sasa klabu ina majengo haya katikati ya jiji, afu klabu inataka kushusha uwanja mjini, yaani uwanja wa klabu unajengwa mjini kama unavyosikia Manchester City wako town, Yanga wanataka kujenga uwanja mjini. E bwana, ukiulizwa klabu tajiri yenye thamani, ujue thamani inaongezeka hapa. Tuna wanachama wengi ambapo hapa nchini hamna timu yenye wanachama wengi kuzidi Yanga. Tunalipa ada za wanachama zisizopungua bilioni 4 makusanyo yetu hayo, ada za wanachama ambazo ni official. Timu ina wanachama laki, ni timu ya tatu kwa wanachama wengi barani Afrika. Mimi ni nani nisipate usingizi? Timu ya moto nje ya moto huko kwa wenzetu nje, kamkumbe kamkumbe hawana wanachama nje, timu yao viongozi wanalumbana huku unasikia huyu mwenyekiti, huyu rais wa heshima, huyu rais wa klabu, huyu mwenyekiti wa bodi, vitu havieleweki, shagala bagala. Wakilala usingizi wao mgumu. Mimi naenda kulala usingizi mzuri, nasubiri kuona mkandarasi atakayepewa kazi ya ukandarasi wa jengo la Mafia. Bwana, ukiambiwa club tajiri, club tajiri nchini Tanzania, namba moja ni Young Africans. Wanamiliki majengo haya, majengo haya yani moja lipo katikati ya jiji Kariakoo pale mtaa wa Mafia, yaani wanapojiona wao Simba wako mbele pale, jengo liko mtaa wa pili, mtaa wa Mafia, jengo ambalo imetangazwa tenda makampuni ya ujenzi ambayo yanahusika na kujenga magorofa. Tunataka kushusha gorofa 100 ambayo haijawahi kujengwa nchini Tanzania. Tanzania hapa kuna gorofa kama sijui 30 na ngapi, sijui 35, hamna gorofa 40 hapa. Kwa hiyo tumetoa tenda, mnaojiona wakandarasi mnajenga jenga majengo yenu huko, hata aliyejenga kwa Mwijaku alojenga wapi, njoeni mchukue tenda. Tenda imetangazwa na klabu ya Yanga, klabu tajiri zaidi inayomiliki majengo mawili. Moja jengo liko Jangwani, mtaa wa Twiga na Jangwani, 27 hiyo mnaelewa? Kuna jengo lipo mtaa wa Twiga na Jangwani ambalo klabu yoyote nchini, hakuna klabu ina jengo kubwa ambalo linafanya kazi na watendaji wake. La kwanza ni jengo la Jangwani 27. Hili la pili linalotaka kujengwa liko mtaa wa Mafia, ambalo liko jengo tunashusha tunaweka jengo kubwa ghorofa 50 plus. Kudadadiki. Viongozi wa Yanga wameamua, injinia karudisha mali za wanayanga. Jengo la Mafia kuna muda uko kama wanaona kama lishachukuliwa hivi. Sasa klabu ina majengo haya katikati ya jiji, afu klabu inataka kushusha uwanja mjini, yaani uwanja wa klabu unajengwa mjini kama unavyosikia Manchester City Wako town. Yanga wanataka kujenga uwanja mjini. E bwana, ukiulizwa club tajiri yenye thamani, ujue thamani inaongezeka hapo. Tuna wanachama wengi ambapo hapa nchini hamna timu yenye wanachama wengi kuzidi Yanga. Tunalipa ada za wanachama zisizopungua bilioni 4 makusanyo yetu hayo, ada za wanachama ambazo ni official. Timu ina wanachama laki, ni timu ya tatu kwa wanachama wengi barani Afrika. Mimi ni nani nisipate usingizi? Timu ya moto nje ya moto huko kwa wenzetu nje, kamkumbe kamkumbe hawana wanachama nje, timu yao viongozi wanalumbana huku unasikia huyu mwenyekiti, huyu rais wa heshima, huyu rais wa klabu, huyu mwenyekiti wa bodi, vitu havieleweki, shagala bagala. Wakilala usingizi wao mgumu. Mimi naenda kulala usingizi mzuri, nasubiri kuona mkandarasi atakayepewa kazi ya ukandarasi wa jengo la bwana. Taarifa imeingia ndani ya muda mchache kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga. Bwana, ukiambiwa klabu tajiri, klabu tajiri nchini Tanzania, namba moja ni Young Africans. Wanamiliki majengo haya, yani moja lipo katikati ya jiji Kariakoo pale mtaa wa Mafia, yaani wanapojiona wao Simba wako mbele pale, jengo liko mtaa wa pili, mtaa wa Mafia, jengo ambalo imetangazwa tenda makampuni ya ujenzi ambayo yanahusika na kujenga magorofa. Tunataka kushusha gorofa 100 ambayo haijawahi kujengwa nchini Tanzania. Tanzania hapa kuna gorofa kama sijui 30 na ngapi, sijui 35, hamna gorofa 40 hapa. Kwa hiyo tumetoa tenda, mnaojiona wakandarasi mnajenga jenga majengo yenu huko, hata aliyejenga kwa Mwijaku alojenga wapi, njoeni mchukue tenda. Tenda imetangazwa na klabu ya Yanga, klabu tajiri zaidi inayomiliki majengo mawili. Moja jengo liko Jangwani, mtaa wa Twiga na Jangwani 27 hiyo mnaelewa? Kuna jengo lipo mtaa wa Twiga na Jangwani ambalo klabu yoyote nchini, hakuna klabu ina jengo kubwa ambalo linafanya kazi na watendaji wake. La kwanza ni jengo la Jangwani 27. Hili la pili linalotaka kujengwa liko mtaa wa Mafia, ambalo liko jengo tunashusha tunaweka jengo kubwa ghorofa 50 plus. Kudadadiki. Viongozi wa Yanga wameamua, injinia karudisha mali za wanayanga. Jengo la Mafia kuna muda uko kama wanaona kama lishachukuliwa hivi. Sasa klabu ina majengo haya katikati ya jiji, afu klabu inataka kushusha uwanja mjini, yaani uwanja wa klabu unajengwa mjini kama unavyosikia Manchester City wako town, Yanga wanataka kujenga uwanja mjini. E bwana, ukiulizwa klabu tajiri yenye thamani, ujue thamani inaongezeka hapo. Tuna wanachama wengi ambapo hapa nchini hamna timu yenye wanachama wengi kuzidi Yanga. Tunalipa ada za wanachama zisizopungua bilioni 4 makusanyo yetu hayo, ada za wanachama ambazo ni official. Timu ina wanachama laki, ni timu ya tatu kwa wanachama wengi barani Afrika. Mimi ni nani nisipate usingizi? Timu ya moto nje ya moto huko kwa wenzetu nje, kamkumbe kamkumbe hawana wanachama nje, timu yao viongozi wanalumbana huku unasikia huyu mwenyekiti, huyu rais wa heshima, huyu rais wa klabu, huyu mwenyekiti wa bodi, vitu havieleweki, shagala bagala. Wakilala usingizi wao mgumu. Mimi naenda kulala usingizi mzuri, nasubiri kuona mkandarasi atakayepewa kazi ya ukandarasi wa jengo la Mafia.